Mgonjwa mwenyewe ambaye ndio mwenye kijicho huyu. Sasa tunamtibiaje wakati huyu mwenye kijicho hayupo? Tunakuja katika tariqatu thani, njia ya pili ya kutibia kijicho bihurmati llahi tabaraka wa taala. Anasema fi hali ta'annutu al-ain wa rafdhihi al-ightisali. Anasema wa hadhihi tariqatu yastakhdimu au tustakhdamu fi halati adami mawaqifati al-ainu lilghasli. Mwanachuoni huyu anaeleza kwa ufasaha kabisa, anasema hii njia ni njia ambayo inayotumiwa katika hali ambayo kama huyu mwenye kijicho aliyefanya kijicho hakutaka kuwafikiana kukoga, hakutaka kukubali kwamba akoge ili amuopoe mwenzake, au hata hayupo. Sasa hii njia ndio inakuja kufuata. Wahia qala al-alama Muhammad ibn Saleh al-Uthaymeen rahimahullah, naye amesema mwanachuoni Al-Alama Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen ameeleza mambo haya ya namna gani ya kuweza kumkosha huyu ambaye amepatwa na kijicho ili abakie salama kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Anasema hunaka tariqatul ukhra, kuna njia moja ambayo inaweza kutumika, wala mani'u fiha aidha, wala hakuna kizuizi chochote katika njia hiyo. Wahia, nayo hiyo njia, an yu'khadhu shay'an min sha'arihi lil'aini, ichukuliwe nywele miongoni mwa nywele za huyo ambaye ndio mwenye kijicho, zipatikane nywele zake. Subhanallah. Ai ma yali jismuhu mina thiyabi kathaubi wattaqiyati, zipatikane mathalani nywele zake. Nywele hazikupatikana, basi hapa ipatikane hata nguo ya huyo mwenye kijicho pia iweze kupatikana. Mithl sirwalu wa ghairihi, mfano kama vile suruali, kaptula na mambo mengine yanayotakiwa yawe hivyo. Au turabe, au ipatikane mchanga, idha masha alayhi wa huwa ratb, wakati aliukanyaga ule mchanga, wakati ule mchanga ukiwa ni mbichi mbichi, mathalan wakati wa mvua inanyesha, yule mwenye kijicho akawa amepita, basi uchukue ule mchanga ambao yeye ameukanyaga, ndio tunaenda kumuopoa yule ambaye aliyefanyiwa kijicho. Kumbuka haya maneno anaeleza mwanachuoni Muhammad ibn Saleh al-Uthaymeen rahimahullah, Mwenyezi Mungu amfanyie rahma, katika kitabu hiki kinachoitwa Jawharul Lamaa fi ilaji al-massi was-sar'i wal-aini wat-tayri fi waqti wasa'i. Haya yanaelezwa katika hali za namna hiyo. Ile nguo itatiwa katika maji, kisha baada ya hapo yale maji yatamwagiliziwa yule, atarashiwa rashiwa.